Historia yangu fupi ya maisha, mimi naitwa Patrick Kimaro, jina maarufu naitwa Sabasita. Ni mzaliwa wa kwanza katika watoto sita ambao wamezaliwa na mzee Matei Kundafo Kimaro, na nilikuwa mtumishi wa jeshi la polisi. Nimefanya kazi takriban miaka 36, ambako tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu ulifikia mwisho wa utumishi wangu. Mwaka jana hili kaburi mnaliona kwa sasa imebadilika, kwa sababu mwaka jana mpaka tunafika mwezi wa 12 lilikuwa limeshachukua thamani ya milioni 4. Lakini kwa kuwa nimepata muda wa sasa wa kupumzika, nimejikuta naendelea kulikarabati na sasa hivi limeshatumia gharama ya milioni 7 mpaka hapa tulipo. Vitu vilivyokuja kuongezeka hapo ni pamoja na hiki kijumba mnachokiona, lakini pia kaburi hili kwa chini, kwa maana ya hilo shimo lenyewe lina tiles pande zote nne na lina pipe kwa ajili ya kupitisha hewa pande zote nne pia. Lakini pia limejengwa, limewekwa mandhari tofauti kama mnavyoona kwa sasa, kwamba pande zote nne balbu zinawaka, tena balbu za thamani kubwa kidogo na ambazo zinaweza zikahimili hali ya hewa ya mabadiliko kwa maana ya mvua au jambo lolote ambalo linaweza likatokea. Lakini pia kuleta mandhari nzuri kwa muonekano wake kama mnavyoona sasa. Kwa nimeendelea karabati, nia ni njema tu, sitaki kufanya jambo la ajabu sana, kwa sababu nia ni ile ile ambayo nilisema awali ya kujenga kaburi langu na kufanya maandalizi ya kaburi, kwa maana ninajua kifo kipo na siku si nyingi pia nitakuwa nimetoweka kwenye dunia. Niliwaambia katika vitu ambavyo nina viko mbioni kuvifanya pia ni kutengeneza jeneza langu na ikiwezekana kutengeneza wosia. Hivi vitu viwili niliona vinaenda pamoja, kwa sababu kimsingi kaburi ni nyumba ambalo ndani yake linaingia jeneza. Sasa hivi vitu viwili vinaenda pamoja. Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa ni kweli kwamba nimeshafanya oda ya jeneza na si mbali sana, nimefanya hapa hapa mjini Moshi kwa ndugu yangu kuweka pale maili 6 ambako nimechagua jeneza ninalohitaji na gharama yake kwa jumla ni shilingi milioni 3. Limekuwa milioni 3 kwa sababu unajua bidhaa yote inatofautiana bei kutokana na uzuri au imara wa bidhaa yenyewe. Sasa jeneza nayo yanatofautiana. Hata sasa hivi majeneza ya kawaida tu yanatofautiana, mingine 500,000, mingine milioni, milioni 2, liko hata la zaidi ya milioni 3. Kwa hiyo mimi nimechagua la milioni 3. Niseme tu kwamba mimi nililiona ni zuri kwa sababu muonekano wake kwanza ni mzuri. Hata hapo juu tofauti na majeneza mengine halina mbao. Ile topo ya juu wa mfuniko ni kioo kuanzia mwanzo kichwani mpaka ule miguuni. Kwa hiyo ni kioo, lakini pia limewekwa marumaru nzuri sana. Limetengenezwa kitaalamu kwa kweli. Nimependezwa na hilo. Ifika jeneza litakuwa hapa nyumbani na litakuwa sehemu ambayo limetayarishwa vizuri, na kama mnavyoona kwenye nyumba yangu mpya hiyo hapo juu nitawaonyesha kuna nyumba ambayo nimeijenga kwa ajili ya hilo jeneza. Kuna chumba kizuri kabisa kimetayarishwa kwa ajili ya kuhifadhi hilo jeneza, na kwa sababu nalo linaweza likachukua muda mrefu mpaka Mungu aamue mwenyewe kwa lini anavuna mavuno yake, nimeweka utaratibu ambao chumba hicho kitafunguliwa na mtu maalum kwa wakati maalum kwa sababu maalum pia. Sasa hivi niseme tu kwamba wakati naanza kujenga ile kaburi au wakati najenga mwaka jana, sikupata mwitikio mzuri wa familia kuanzia mke wangu na watoto. Lakini pia ilifika mahali sasa hata watoto wengine wakaogopa kabisa, wakakimbia na nyumbani. Lakini nikasema ili kaburi bahati mbaya au nzuri liko ndani ya geti la nyumba yangu. Kwa hiyo watoto wanapokuja hapa, hata wajukuu kuingia na kutoka watakutana nalo tu. Lingekuwa hata umbali wa mita 100 ungeweza kusema labda wanaweza wasiende hapa kwenye kaburi. Lakini hili kama mlivyoingia hapo, kulia kwenu mlilikuta hili kaburi, na mkitoka kushoto kwenu mtaliacha hili kaburi. Kwa hiyo watoto wakiingia na kutoka wanalikuta. Kwenye hatua za mwisho kabisa za kutengeneza usia wangu, Kama nilivyosema awali kwamba wosia ni jambo ambalo ni muhimu sana, na nafikiri wosia ni kiukweli kwa mimi ambaye ni mtumishi wa serikali, senior officer ambaye najitambua, lilikuwa tena ikiwezekana ilikuwa ni jambo la mapema kabla hata ya kaburi na jeneza. Lakini kwa mambo yanaenda pamoja, niko mbioni kumaliza, nikimaliza na wosia kwa sababu ni siri yangu.
Wazo la baba kujenga kaburi, mara kwanza tulikuwa tunaogopa, hata ili tunaambiwa baba yenu anafanya kitu fulani, tunasema basi na sisi hatuje nyumbani, tulikuwa tunaogopa. Lakini mwaka umepita, mwenzangu ananiambia twende tusiogope. Tumekuja nyumbani, tumezoea, sasa hivi tunaona sawa tu. Kwa huku Machame watu hawajazoea sana, bado wanashangaa. Lakini kutokana sisi hapa ndo nyumbani sasa, utafanyaje? Tumekuja mara kwanza tulikuwa tunaogopa ogopa, lakini sasa hivi tunaweza tukakaa hapa, tukapika, tukala hapa hapa. Kwa sababu tushajua halina mtu, basi hatuogopi. Kwa sasa hivi kwa alivyofanya baba yeye, imetufanya na sisi hata tusiogope, tuone kumbe kujenga kaburi ni kawaida. Hata mimi sasa hivi natamani, hata kwa sababu sijaolewa, naona hey, hivi na mimi naweza nikajenga la kwangu hapa. Ni kwa vile tu sijapata hela, lakini natamani nimwambie baba na mimi nijenge la kwangu hapa. Zuri lakini kuliko la kwake.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.